Anko, habari yako?
Salama kaka.
Hongera na ushindi.
Bwana, ushindi ndio huo tuliokuwa tunautaka. Mpira watu wameuona, tumepata goli 3, pointi zetu 3 zinatutosha.
Umeonaje mchezo kutokana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wenu?
Wachezaji wetu wametuonyesha kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Tumepata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tulichokuwa tunakitaka. Tuache, kuna wana Simba kazi yao kupiga kelele tu kama mavuvuzela. Oh, kocha kocha, hawahusu. Mwacheni kocha afanye kazi yake, tuendelee kula bata na Simba yetu. Tuna mashindano makubwa, ndio maana leo Simba wamecheza kwa tension kubwa ya mpira.
Kwa kiwango hicho ukionyesha Simba, unaonaje tarehe 1 ambapo watakwenda kucheza mchezo wao wa marudiano, nikimaanisha mchezo wa kimataifa na Power Dynamos kutoka Zambia?
Power Dynamos tunawaambia waje. Wameingia kwenye mfumo wa 3-5G, watakutana na sisi Chamazi pale kwa wanalambalamba. Tulichowafanya kule, walichokiona kwao pale nyumbani Levy Mwanawasa, tumerudi nyumbani, tunawasubiri waje tena, waje kwa kujitazama, waje kwa kujiangalia. Tutawapiga mwana ukome na wataamini macho yao.
Kumekuwa na propaganda kwamba nyie mnakutana na changamoto ya maadui mbalimbali. Leo Coastal Union tunaona mchezaji wenu Inonga amechezewa rafu, mnasema kwamba wametumwa na maadui zenu.
Vitimu vidogodogo wakiwemo Utopolo na nani, wanapocheza na Simba sawasawa wanacheza na Real Madrid, sawasawa wanacheza na Galatasaray, sawasawa wanacheza na Manchester United. Yani unapocheza na Simba, yani wewe unajiona ni mkubwa, unacheza na Barcelona. Kwa hiyo waache wajifurahishe, waache waendelee kujimwambafai, ila watakutana na mziki huu msimu huu.
Inonga amepata majeruhi. Unaona kikosi chenu kina mtu anaweza akarecover nafasi yake ni Inonga.
Kupumzika, kuumia kwa Inonga tunamwombea Mwenyezi Mungu apone, lakini kuna Ngosha the Don. Kuna Ngosha the Don Kennedy Wilson Juma atacheza na Shemalon Fondo. Mambo yatakwenda sawa na mambo yatakuwa mukide, tutawapiga wanavyotaka.
Unatuelewa? Kaka, habari yako?
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Safi.
Watanzania kufahamu kama nani?
Naitwa Salumu Isa bwana.
Nakuwa na jinsi yako na tamu. Hongereni kwa ushindi.
Namshukuru Mungu, safi kabisa.
Unakionaje kikosi chenu?
Kikosi fresh, ila tu naona katika upangaji wa kocha kuna bado kwa hajajua, kuna vikosi hajajua ni kupanga kikosi cha kwanza, sijui sijaelewa ni pale na kwa nini.
Sasa nini kifanyike?
Yaani pale inabidi labda wenyewe waamue labda kumleta Mgunda pale amsaidie kidogo, kwa sababu Mgunda anaweza kujua, ana experience na hii timu.
Kwamba Robertinho anafeli kutokana kupanga kikosi kutokana na experience.
Yaani yeye anaijua timu, lakini kuna baadhi ya wachezaji wa mmoja mmoja kumjua nani Mgunda alikuwa anawajua vizuri.
Kwa mfano wachezaji
Ukimweka hivi pale kama yeye, ukimweka Robertinho apange kikosi akiwepo Mgunda pale, Mgunda anaweza kusaidia kwa sababu anamjua mchezaji mmoja mmoja ambao aliokaa nao hapa, kama vile wakina aliokaa nao wakina Shabalala anajua. Sasa kama hivi sasa hivi Shomari Kapombe anaonekana keshachoka. Shabalala ana mbadala wake. Israeli unakuja kumuingiza jioni kabisa. Sasa hivi inaonekana kabisa kuna sehemu yani watu wanapita. Shabalala na Shomari Kapombe sasa hivi wampe namba Israeli naye acheze.
sasa wito wako kwa viongozi, waambie sasa viongozi wa Simba na kusikiliza.
Viongozi wanatakiwa waangalie kwamba hawa watoto waliowasajili Duchu, Israeli pamoja na hawa kina Mohamed Musa wape nafasi na wenyewe wacheze waonekane. Wakina Chilunda, kama vile Chilunda yule yuko vizuri kabisa, lakini Chilunda hapewi nafasi. Mpe basi hata hizo dakika 25 za mwisho ili tumwangalie naye ni si mchezaji wa Simba kasajiliwa.
Mohamed, semaji Simba VIP.
Niambie kijana. Nipo hapa, ndo mimi huyo Dr. Mohamed Hamisi. Pale Instagram napatikana kwa official Mohamed_TZ, msemaji wa Simba VIP, tawi expensive kuliko matawi yote Afrika Mashariki na Kati.
Nakubali. Bwana, shughuli imetamatika. Simba Sports imeondoka na alama 3, mabao 3. Umezoea kumuita Haaland wa Bongo, Jean Otosi Baleke. Tumzungumzie huyu bwana kulingana jinsi ambavyo umemtizama, na jana aliweka ahadi kwamba atafunga na leo kapiga hat-trick.
Jimmy Otosi Haaland Baleke, a new Haaland from Africa.
We
Huyu ndio Haaland wa mpira barani Afrika na amezaliwa Simba Sports Club.
bwana.
Jimmy Otosi Baleke sio mnafiki. Sisi Waislamu kwenye Qur'an tunasema mnafiki ana sifa tatu. Kwa Kiarabu tunasema almunafiki sarasa, maana yake mnafiki ana sura hizi, ana sifa tatu. Sasa Jimmy Baleke sio mmoja wao wanafiki. Jimmy Baleke sio mnafiki, maana yake sifa ya kwanza mnafiki akiahidi anaahidi uongo na atimizi, na akiongea anaongea uongo. Lakini Jimmy Otosi Baleke jana kwenye ardhi ya Mo Simba Arena pale Bunju aliahidi wana Simba kwamba leo nitafunga sana, na leo amekuja kutupa majibu yake, amekuja kutimiza, na maana sio mnafiki. Amekuja kutimiza hapa, ametupa hat-trick ya kwanza kwa upande wa Simba, lakini hat-trick ya pili ya NBC Premier League baada ya hat-trick ya Faisal Salum Abdallah Feitoto. So far Jimmy Otosi Baleke ana goli 5 NBC Premier League, yuko pale kileleni, ndio top scorer mpaka dakika hii. Ligi kisha leo kiatu anapewa yeye. Huyu Jimmy Otosi Baleke ana rate ya 10 kwa 10 performance wise.
Bwana
Hii rate ya kwangu mimi Dr. Mohamed Hamisi, rate ya Tanzania Premier Body manake ligi, lakini rate ya TFF, rate ya CAF na rate ya FIFA.
mchambuzi.
Performance wise ana asilimia 99.999 performance wise.
Hiyo moja tu wenyewe.
Lakini touching balls, ameshika mara ngapi mpira kwenye eneo la wapinzani? Ameshika mpira mara 12 kwenye eneo la 14 zone na amepata chance tatu zote ameziconvert kwenye goli. What a performance. What a player. Jimmy Otosi Haaland Baleke, usimfananishe na vitu vya kipumbavu au vitu vya vijinga vijinga huko.
Wanakusikiliza bwana.
Jimmy Baleke ni shule ya mpira. Anawafundisha forward na magari ya kucheza. Forward ambaye anatambua makosa yake na kufanyia kazi uwanja wa mazoezi na anakupa cream nyingine tofauti mechi inayofuata. Huyo ndio forward bora. Ukiangalia mchezo wake kule wa pale Levy Mwanawasa pale mjini Ndola Zambia, alikosa chance 4 za wazi.
Bwana, watu wakasema shughuli imeisha.
Akachukua yale makosa kama changamoto, akakaa chini, akajisoma, akajievaluate, determination, self determination kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa amekuja kutoa majibu. Okay, nilikosea hapa, sasa this time around nimewaletea majibu sahihi ya kile ambacho nimekifanya. Unaona leo very clinical, very fantastic, amekuwa good finisher kwenye eneo la ushambuliaji. Kila chance aliyopata ameiconvert kwenye goli. Huyo ndo Jimmy Otosi Haaland Baleke, na atafunga sana. Na Baleke ameniambia msimu huu anataka kufikisha goli 50.
Ni mashindano yote.
Mashindano haya yote anapiga goli 50. Baleke ameniambia target yake, yaani ukiingia kwenye anakoishi Baleke,
Ngoja dokta, ngoja kwanza, dokta ngoja kwanza. Unazungumzia goli 50.
ukiingia anakokaa Baleke pale kwake pale Sebleni, ameandika kabisa kwa wino mwekundu kwamba anataka kufunga goli 50 mwaka huu, na kwa uwezo ambao anao, kwa work rate ambayo anayo, body fitness ambayo anayo, kwa sanaa ya ufungaji ambayo anayo. Baleke ana sanaa ya ufungaji ya hali ya juu sana kuliko mtu yoyote namjua wewe, mshambuliaji yoyote hapa Bongo ambaye anafunga Baleke. Niambie nani? Huwezi kumfananisha na huo ukoko wao, si konkokao, huwezi Baleke. Huyu Baleke huo ukoko wao huwezi kufanisha kabisa.
Hafizi Walter. Konkoni.
Ukoko wao huwezi. Ana goli ngapi?
Tuanzie.
Baleke ya 5, huyu ana hat-trick. Huyu ana ngapi? Huyu ndio Hafizi.
Jina hatujui.
Huyu ndio Hafizi. Huyu ndio nani Baleke.
Hafizi
Huyu Hafizi ukokoni hamna kitu. Baleke kwa taifa lako. Fiston Kalama yeye mechi hiyo alikuwa anaiangalia.
Amkimbiza ndio aliyomkimbiza Tanzania.
Fiston Kalama yeye alikuwa anawasiliana naye, alikuwa anaangalia game hii.
Alikuwa anaangalia mechi ya Simba na Coast.
Na ndio amesababisha mpaka yeye akimbie hapa. Unakataa nini?
So mihela ya Waarabu.
Huyu Baleke hatari babu. Huyu Baleke ni hatari. Angalia namna ambavyo wanafunga. Very clinical, very, unajua kufunga ni sanaa ya mchezaji ambayo first of all inahusisha brain mentality. Magoli ya kufunga yanaanzia kwenye akili. Yaani kabla mchezaji hajagusa mpira afunge, maamuzi hapo kwenye brain, maamuzi kwenye ubongo wa maamuzi kwamba mpira unakuja kutoka kwa Chama, very fantastic assist, inakuja kwangu, nipeleke mpira wapi nifunge. Brain fastness and reaction kitaalamu tunaita. Then ana score goli bora sana, apeleke mpira wapi kwa wakati sahihi, uelekeo sahihi, unaelewa? Kwa hiyo brain fastness ya Baleke ni zaidi ya kompyuta, inafikiria sana.
Unaenda mbali sasa.
Huyu Baleke sio mbali, sifa.
Unaenda mbali. Dokta bwana.
Kwa majina naitwa Kefa Chengula, kuniita Gajini Makete from Makete Homeboy ndo nyumbani, lakini nimekuja leo kwa support Coastal Union. Nimekuja kwa support Coastal Union, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Mungu leo alikuwa upande wa wenzetu, wameshinda goli 3.
Si vibaya, lakini kinachonishangaza ni kwamba hawa ndugu zetu wanashinda lakini hawana furaha. Umeshanielewa? Ndio kinachonishangaza kwamba jamani, hivi hii timu ni timu ya namna gani? Umeshanielewa? Wanashinda lakini hawana furaha. Umeshanielewa? Na safari hii nafasi ya pili, ndugu yangu, nisikufiche. Ni hatari. Ni hard way the only way. Ni nafasi ya pili safari hii ndugu yangu, watauana hawa watu kwa sababu kuna Azam, kuna Singida, umeshanielewa, kuna Simba. Wote wanang'ang'ana na nafasi ya pili. Na mimi hiyo vita siwezi kuiingilia, lakini nataka kujiuliza kwamba je, wanashinda goli tatu, lakini why wanamkocha? Why hawana furaha? Watu wanashinda goli tatu. Na sisi jana tumeshinda goli moja, lakini tuna furaha. Wao wanashinda goli tatu, hawana furaha. Sababu ni nini? Umeshanielewa? So kama wakiendelea kwa staili hii, kwa mfumo huu, nisiwafiche, mechi dhidi ya Azam au dhidi ya Singida, nisikufiche, hawatatoboa kwa sababu kila nikiangalia Simba, umeshanielewa? Leo kadi nyekundu, Costa kapata kadi nyekundu dakika ya kipindi cha kwanza, lakini mpaka second half kinaenda wameshindwa kupata hata goli moja. Umeshanielewa? Hata la offside wameshindwa kupata. Je, kwa mtindo huu ingekuwa ndo Yanga amepata kadi nyekundu na Yanga jinsi ilivyo vile na Mungu jana, umeshanielewa? Wanasema mbona mmeshinda goli moja? Nisiwafiche, zile goli nne tulizoziacha ni rambirambi dhidi ya Namungo. Si umeshanielewa? Ni rambirambi dhidi ya Namungo. Namungo amepata msiba, mashabiki wenzetu wamefiwa. Na sisi tukasema bana, tusiwe na hiana. Tumefunga goli hili, goli moja. Tunachomata ni pointi tatu. Zile goli nne ni kama rambirambi kwa wenzetu, tukaamua tusifanye hujuma.